Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba msanii Ibraah ameweza kushinda tuzo ambayo kwa namna moja ama nyingine imemfanya kuwa miongoni mwa wastaa ambao wameweza kushinda tuzo. Sasa kilichotokea na hapa ninakueleza kwamba sasa hivi Ibraah ni winner katika tuzo za International Arts Excellence Award ambazo ni tuzo zinazotolewa Afrika kwa wasanii wanaofanya vizuri, ambapo tunaona na jina EAE Tanzania 2025, ambapo hii tuzo kwenye kategori ya Fastest Rising New School Star. Maana yake ni kwamba katika hii tuzo kwenye kipengele cha huyu msanii ambaye ni Fastest Rising New School Star, yani ni msanii ambaye yuko spidi na anakuwa kwa kasi, lakini pia ni mpya na ni superstar. Kwa hiyo Ibraah ameshinda na ametokea Tanzania. Kwa hiyo hapo amepambana na wasanii kede kede kutokea duniani ambako wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunaona ni mmoja wa wasanii ambayo wanafanya vizuri, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ameweza kujitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anashinda na ametoka kidedea, na kwa kweli ameweza kuposti furaha yake hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, na hii imekuja tu mara baada ya tunaona yuko kule Burundi na tunaona tangu aanze career ya muziki nimemfuatilia vizuri kwa Ibraah, ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamejitahidi na wamejipambania kinoma noma, na usahau kufika pale, kiukweli naweza kusema kwamba ni nguvu binafsi, kwa sababu anasema kwamba Konde hataki kumsaidia. Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Ibraah amefanikisha na ameweza kuwa miongoni mwa mastaa ambao kiukweli wameweza kuchukua tuzo hiyo, na ameweza kuposti kupitia Insta story na kuelekeza mashabiki zake kwa namna moja ama nyingine wameweza kuweza kumpigia kura na ameweza kushinda. Ameweza kushinda. Sasa hizi tuzo bwana, nimefuatilia hapa na tunaona kwa mfano ukiangalia ni zinaitwa Premium Award Show for Africa and the Globe Entertainment and Arts Excellence Award, ambapo tunaona kuna watu mbalimbali wameweza kuchukua tuzo. Kwa mfano Baba Levo naye pia ameweza kuchukua tuzo kutoka Tanzania, au sio, ambaye ni Most Effective Male Brand Influencer. Huyu bwana ni Most Effective Male Brand Influencer, maanake hapa amewapiga chini akina Mwijaku, au sio? Sio habari ambayo imenileta hapa, lakini moja wapo ya kitu nilichokipata. Lakini pia tunaona kupitia post ya Ibraah ambaye ameleta hapa, tumeona mashabiki pia wamekuja hapa kuweza kuzungumzia kuhusiana na hiki. Mmoja akasema Rising New Star, huyo akaanza mziki wiki moja sawa na Zuchu. Hell yes, elewa neno new school. New school imefanya nini? Ana miaka 5 kwenye game kama Rema wa Nigeria kaanza 2020 kwenye lebo yeye Zuchu Tommy Flavour. Rema wa Nigeria uliona wapi wenzi wanaweka kwa kategori za damu changa? Na mwesema do we tutabishana sana. Inaonekana mashabiki wameonekana kubishana sana. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunaona mmoja kaandika uhakika hizi awadi zinatoa tuzo kila mwezi. Haya, mwingine sema hongera champion, umedeserve. Mwingine sema hizi tuzo wanangu vipengele vingi kila mtu apate. Ye mwenyewe ataona hadi aibu kuipost eti nani nyo nini. Mwingine akaja akasema oya we umetisha. Kwa ni miongoni mwa washindi, ambao kwa namna moja ama nyingine wameshinda tuzo hiyo. Wameshinda tuzo hiyo, na kwa namna moja ama nyingine naweza nikapitia haraka haraka kwa wasanii ambao ukiachilia mbali na Ibraah, hapa na kupitisha chapuchapu kuhusiana na wasanii kadha wa kadha, au sio, ambaye kwa namna moja ama nyingine. Kwanza tunaanza Na msanii Barnaba ambaye ni best male vocalist of excellence. Winner ni Barnaba Classic kutoka Tanzania. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo tunaona kuna msanii mwingine anaenda kwa jina la Dogo Pattern na Zuchu. Sasa hii ni best hit singeli fusion hit Afande. Kwa hiyo Afande ni moja ya nyimbo ambazo zimemfanya Dogo Pattern na Zuchu na kuchukua tuzo. Na winner ni Dogo Pattern na Zuchu. Haya, ukiachilia mbali na hivyo tunakuja katika msanii mwingine ambaye amefanya vizuri katika hizi tuzo. Huyu bwana ni Platform amechukua tuzo ya Best EP by New Act, EP Above and Beyond. Hii ni EP kali sana au sio? Haya, mwingine pia ni Dulla Makabila. Dulla Makabila bana amechukua tuzo hiyo, ambapo tunaona wameweka Best Singeli Artist. Yeye anajiita mfalme wa Singeli. Yes, kwa hiyo kutoka wale wanaofanya muziki wa Singeli wafahamu hilo bwana, jamaa amechukua tuzo lakini pia tunaona Mr Blue, Living Legend of the Year, yani legend wa mwaka ni Mr Blue. Lakini pia tunakuja hapa ni Zebrin, huyu ni best upcoming male artist, lakini pia tunaona kuna best new hit maker producer. Huyu bwana ni producer bwana, ameweza kuchukua Fox Merit, alifanya kazi na Jux katika nyimbo ya Gold Design. Lakini pia kesho mbali na hivyo tunaona ni huyu ni msanii mwingine huyu ni DJ Gibbs. Huyu ni best hip hop rap collaboration hit bado ni Weekday, ameshirikiana na Future Breeder na Mandi. Kwa hiyo hizi tuzo tunaona zinatolewa, lakini pia Ibraah, Zuchu tunaona pia wasanii wengine wameweza kuchukua, au sio? Ehe, lakini pia ukiacha mbali na hivyo tunaona Barnaba ameshine katika hizi tuzo, lakini pia tunaona ni tuzo ambazo kiukweli zinatolewa pasipo kubagua, unaona kwa sababu kuna wasanii wachanga kabisa wamechukua hizi tuzo, na hii inaashiria kabisa kwamba ni tuzo ambazo kiukweli zinafanya kukuza vipaji vya wasanii. Kwa upande wa Ibraah bwana, huyu jamaa ameweza kuchukua tuzo hizo, na tunaona nominees zilikuwa kibao. Nikifuatilia hapa kuna wasanii kibao ambao pia walikuwa wanawania hizo tuzo ikiwemo Red GD na wengine kibao. Unalipita kuzungumza, dondosha maoni yako kisha na subscribe, share, like na comment.